Mahusiano baina ya nchi mbili, Saudi Arabia au ufalme wa Saudi Arabia na Tanzania na Zanzibar kwa umaalum wake ni mahusiano mazuri sana ya kihistoria. Nasema ni alaqatun daima mustamirra, ni mahusiano ambayo daima
Wewe unajihesabu ni nani? Nani utakuwa wewe? Mwenyezi Mungu anasema basi, wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'riduna, tahamaki kikundi miongoni mwao wanapuuza. Na wakati huo wanapuuza, lakini washajua maamuzi yatakuwa mabaya upande wao. Lakini wa in yakun lahumul haqu, kama itakuwa upande wao ndo kwenye haki katika maamuzi yale, kama Qur'ani itaamua itabidi mpe haki, kama mtume ataamua jambo itabidi ampe haki lazima, kisha jua. Wakati huo yaatu ilaihi, wataiendea hukumu hiyo mudhinina, huku wakiwa wamechangamkia, huku wakiwa wamechapuka haraka haraka, chapu chapu, kwa hima na bidii. Isitoshe, katika hii maudhui tunayoizungumza, haqiqatul imani, ambacho ni kitu ghali chataka kutafutwa na Muislamu, na katika wakati mzuri, katika wakati mzuri wa kuitafuta imani yako Muislamu ni hizi siku. Na katika wakati mzuri wa kutafuta imani yako Muislamu ni hizi siku chache ambazo Mwenyezi Mungu ametutia katika darsa maalum. Darsa hiyo, kila kilichomo katika kiungo chako mwanadamu kinapata faida, kila kitu. Macho yako yanapata faida, tumbo lako linapata faida, chango zako zinapata faida, damu yako inasafishwa, moyo wako unapata faida, maana umechoka kubeba mzigo mzito wa mtu kushiba sana kila wakati. Moyo huja ukachoka hivyo ukishiba, na ukishiba sana moyo unakuwa mzito, hauleti fikra za kheri, unaleta fikra za shari, kwa sababu aljuu nahrun, mto njaa kama ni mto wa maji ambao tasbahu fihi almalaika, wanaogelea ndani ya mto huo malaika. Na unapokuwa katika hali ya wepesi wepesi wa moyo, basi unakuwa na fikra nzuri sana wakati ule, hata kutenda ibada unakuwa mwepesi wakati ule. Lakini washabau, na shibe, nahrun, huo ni mto vile vile, lakini tasbahu fihi shayatinu, mto wa shibe wanaogelea ndani yake mashetani. Jitizame wewe kama magharibi ya leo, wakati wa kufungua kinywa pale, kama utapakia tumbo lako laisa alqiyasi. Iwe umejali sana ile saumu yako namna ilivyokupata mchana, na ukajali kiu yako, usiweke kiwango alichokuwekea Mtume wa Mwenyezi Mungu cha kuweka balance ya tumboni kwako unatia nini. Maana Mtume hajakubakishia kitu, amekwambia ma malaa ibnu adama wi'aan, hajapatapo kujaza mwanadamu chombo sharran, kilichokuwa kiovu, min batnihi, kuliko pale alipojaza tumbo lake vibaya. Fa in kana la budda, ikiwa hapana budi ale sana, basi hebu na agawe kwa sehemu hizi tatu. Fathuluthun litaamihi, thuluthi moja aiweke kwa chakula chake, wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi moja kwa ajili ya maji yake ya kunywa, wa thuluthun, na thuluthi moja ibakishe linafasihi, kwa ajili ya kupumua kwake, kuvuta pumzi zake. Kama atakiuka hapa sehemu yote ile akaiziba, haina nafasi, utaona mwanadamu anaingia kwenye matatizo, anakuwa mgonjwa. Tena watu kuitana kabisa, majirani njooni, ni wahini, nipateni mwenzenu taabani, huyu anaumwa.
Na wanakuja watu wanamkuta kweli mtu kapinduka, kipovu kinamtoka, yuko taabani, anatweta katika pumzi za mwisho. Wanauliza kafanyaje? Mama watoto anasema hakuna kosa alilofanya, hakupigwa hapo alipo, wala hakuna jambo lolote, hana malaria, hana chochote, ni kwamba amekula sana. Tena namkataza mume wangu hivyo. Wakati anajitetea mama watoto anasema nimemkataza, nimesema naye na kusema naye, mwenzangu we, haiwi basi tena. Yeye ndo kwanza ananambia umetaka kuniua maksudi, umepika namna hii, haya si mauti haya, chakula kama hichi mie nanife. Mwenzangu utakufa kweli. Anasema nanife ati kwa kuwa kitamu sana. Basi ni kwamba kala sana pale, zije machera zimchukue, anapeleka hospitali. Daktari anauliza nini, mbona hivi? Anaambiwa kala sana. Kula sana ni maradhi, tena ugonjwa mkubwa sana, unakosa raha ya kila kitu, pumzi zinakupaa, unaona kiungulia, unaona kichefuchefu, unaona kila aina ya balaa, mpaka damu kupita kwenye moyo inapita kwa tabu, hamna nafasi, nafasi imezibwa na moyo umekuwa mzito. Hii ni alama mojawapo ya kujijua kwamba wewe imani yako ulionayo ya uhakika au imani ya kudanganya. Tizama pale unapoitwa kwenda kuhukumiwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume, tizama unavyokuwa wakati ule. Ukianza kuwasogeza baadhi ya watu pale, wakasema lakini Bin Taimia, lakini Bin Taimia akasema hivi. Nani Bin Taimia wewe mbele ya Rasulullah, na nani Bin Taimia mbele ya Mwenyezi Mungu? Unaambiwa Mwenyezi Mungu ameamua, Mtume amesema, unakwenda kusema lakini Alhabibu Nawawi. Ndo nani Alhabibu Nawawi? Unakwenda kusema imamu wangu Shafii wa madhehebu yangu yeye amesema hivi. Nani Shafii? Wewe unayo hoja umepewa kwenye Qur'ani na Mtume kwamba liko jina la mtu ambaye anaitwa Shafii. Akikwambia kitu basi ndio hivyo hivyo, usende kulia usende kushoto. Pako pahala umekuta kama hivyo, labda kama utakuta wa sunnata alkhulafai rashidina almahdiyina, kama utakuta mtu wa ziada baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyina, labda utakuta mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, angalau kauli za kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali angalau ni hoja, maana mtume kasema. Ukiwaheshimu wao unamheshimu mtume wa Mungu, na ukiwadharau wao umemdharau mtume wa Mungu, na ukimdharau mtume wa Mungu basi inakuwa moja kwa moja umempuuza Mwenyezi Mungu aliyemtuma. Alama nyingine ya imani yako kama ni kweli au uongo, wa indama yad'u dai, na wakati anapoita muhitaji liljihadi fi sabilillah, kuwaita Waislamu, jamani, Uislamu unaelemewa, wataka kupiganiwa. Wa badhli lanfusi, na lazima nafsi zitoke za watu washiriki kwenda pahala fulani. Wa alamwal, na vile vile mali zao zitoke. Anapoita muhitaji katika wito huo, yusibuhumu adhaaru, utaona wenye imani ambazo sizo alizotaka Mwenyezi Mungu aaminiwe na waja wake, wanapatwa hapa na kiwewe, wanapatwa na fadhaa, wanapatwa na kuemewa. Wayaghshahumul jubnu, na hapo tena uoga unawagubika. Kuwagubika uoga wenyewe, Mwenyezi Mungu amesema taduru ayunuhum, macho yao huanza kuzunguka duara. Kalladhi, kama yule ambaye yughsha alaihi min almauti, pamegubikwa juu yake jambo la mauti. Utadhania mtu amefikwa na sakarati lmauti, maana wakati huo anakuwa mtu macho yake yanaona mambo ya akhira.
Anaziona amali zake kazitanguliza, wanamletea malaika pale. Kwa hakika wakati ule hata kama yuko mbele yake nani, hamsikii wala hamuoni. Hata maji akipewa yanateremkia upande wa shavu, hana nafasi ya kutia maji, na macho yake yashapiga rangi nyingine, hata ukimwita hakuitikii tena. Yuko kwenye sakarati mauti, pumzi zipo, moyo unadunda, lakini macho yake hayaoni tena duniani. Na ukimtupia macho, macho yashabiduka, yashakuwa si ya duniani, ni mengine kabisa. Wakati huo mtu huwa macho yake yanamzunguka, kalladhi yughsha alaihi min almauti. Kwa hakika utawaona watu hawa yaalifuna almunkarati, wanayalea na kuyafuga na kuyaandika hata vitabu, mambo ambayo yanachukiza katika sheria ya dini. Wa yakrahuna taati, na kwa upande wa pili wanachukia taa, wanalea na kufuga na kupendana yachukizayo, lakini taa ya Mwenyezi Mungu wanaichukia. Isitoshe, wayakbidhuna aidiyahum, na wanazuia mikono yao. Utafikiri mtu yuko kwenye makoongwa, amefungwa, mkono wake umepelekwa shingoni na kafungwa. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema katika mfano huu, usiufanye mkono wako umezongoreshwa, umetiwa pingu kwenye shingo yako. Maana mkono ukifika mpaka fungwa hapa, kama ulitoka kabari, basi ina maana ndo atakujikuna huwezi. Na kama atatokezea mmoja akutie mikwaju mgongoni, anakupata kweli kweli. Kisha kufunga mpaka hapa mkono. Sasa kama anakupiga magumi, anakupiga mikwaju mgongoni, na kama ataamua kuzichezea mbavu zako atakuua. Maana yuko pale anakuchocha tu, anakuchocha tu, tokea unacheka mpaka utalia, na pumzi zinakwisha kabisa. Umekwisha, unamwambia utaniua, utaniua wapi? Huwezi kujitetea. Ni kwamba atakuua kweli, kwa sababu mkono hunao umezongoreshwa kwenye shingo yako, atakuua. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usiufanye mkono wako kama uliozongoreshwa katika shingo yako, kwa maana ya ubakhili, kwa maana ya choyo, kwa maana ya roho mbaya, kwa maana ya kujitosheleza nafsi yako mwenyewe bila ya kutupa macho ukaangalia Waislamu wana hali gani, wale wanyonge wanyonge. Kwa hivyo sifa ya imani kuharibika inaharibika pale mtu anapozuia mkono wake. Wayakbiduna aidiyahum, na wanazuia mikono yao. Ukijiona mgumu mgumu wa kutoa, jifahamu kwamba kuna upungufu katika imani, au umefika katika stage ya point ya zero. Katika 100% ni kwamba unasota kwenye zero, hujaondoka bado. Hata kama unaswali namna gani, hata kama umefunga saumu namna gani, madhali mkono hawendi. Ibada hii imetanguliziwa imani. Kama mtu hana imani hawezi kuitekeleza ibada hii, au itakuwa anaifanya hali ya kuwa hajaifahamu ni ibada ya namna gani na ina malengo namna gani. Yatakaofahamu kwanza ile imani alhaqiqi, imani ya hakika ni nini? Qur'ani imejaa kukufundisha imani hiyo, lakini mpaka uwe na macho ya kuionea, mpaka uwe na moyo wa kuifahamu Qur'ani namna kama hiyo. Mwenyezi Mungu anasema kama utamchezea Mwenyezi Mungu utakuwa na kiburi kwa mfano, basi Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-A'raf, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, mimi nitaziondosha aya zangu katika kutambulikana, kufahamika, kueleweka tafsiri yake, maana ya ndani. Nitaondosha jambo hilo kwa wale ambao yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, wanafanya viburi katika ardhi hii bila ya haki ya kiburi. Maana sahibu alkibriyai alwahid huwa Allah. Ukichukua kiburi, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, al-kibriyau ridai, viburi ni nguo yangu mimi ya juu, wala adhama Na utukufu, mtu kujitukuza yeye ni nani? Izari ni nguo yangu ya chini. Faman nazani, yoyote atakayeniondolea akanivua, wahidan minhuma, mmoja katika nguo zangu mbili hizo, sitara yangu mbili hizo, peke yangu ndo mwenye nazo mambo hayo, ndo mwenye nayo mambo hayo. Faman nazani wahidan minhuma, anasema Mwenyezi Mungu, qadhaftuhu fi nnari wala ubali, mtamrembea katika jahannam, wala sijali anafikia nini, wala sibali, yeye ni binadamu, anaumia, anateseka, sina habari. Kibri kinafanya mpaka Qur'ani isitambulikane katika moyo wa Muislamu. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, watakuwa wenye viburi hawa, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata waone dalili gani ya aya ya Qur'ani hawezi kuiamini, kwa sababu mna viburi katika moyo. Wa in yarau sabila arrushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiiona njia ya uongofu hawatuchukulia kwamba hiyo njia ya uongofu. Wa in yarau sabila alghayyi, lakini wakiiona njia ya upotofu ndiyo yattakhidhuhu sabila, hapo wanapoichukulia kuwa ndiyo njia ya kufuatwa. Saa ma yahkumun, ni mabaya sana ambayo wanayahukumu. Tahadhari na kuwa na majivuno katika moyo wako, hata ufanye ibada gani. Mwenyezi Mungu kama ataondosha fahamu ya Qur'ani, akunyime falsafa usielewe, basi ina maana amekutupa pahala pabaya. Maana heshima yako yote iko katika kuelewa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema nini. Kwa hivyo imani ikikosekana, hakika yake ndio utamwona mtu anazuia mkono wake, hauendi haunyooki kuwasaidia wengine. Wayakbidhuna aidiyahum anil infaqi, wanazuia mikono yao hiyo kutokana na kutoa, wasadakati, na sadaka mbalimbali, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, yaamuruna bilmunkari. Waliokuwa hawakufahamu imani ni kitu gani, sifa zao utakuta wanaamrisha uovu, wayanhauna, na wanakataza anil maarufi, uwema. Na la tatu katika mabaya yao, wayakbidhuna aidiyahum, wanazuia mikono yao. Watu hawa ndo wasemweje? Pasemwe nini kwa watu hawa? Hakuna la kusemwa jengine isipokuwa nasullaha, wamempuuza Mwenyezi Mungu. Tunasema tafsiri ya hapa nasullaha ni kupuuza, ni kudharau na sio kusahau. Inakataliwa kabisa kabisa na waliosoma tauhidi kwamba anapatikana mja wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, bali mpaka mbinguni, bali mpaka baharini, popote pale, kwamba atamsahau Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Lazima Mwenyezi Mungu atamwekea jambo la kumkumbuka yeye, lazima. Pengine jambo hilo ni kupata riziki yake, akala akashiba, kisha akaona tumbo hilo lamhangaisha, lamsokota, lazima apate choo, ende akatoe haja. Atamsahau Mungu kwa njia gani? Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuwekea mwenendo. Ukishamaliza haja yako, ukitoka chooni, shati ukubali kwamba wewe ni mnyonge, ukubali wewe ni dhalili mbele aliyekuumba, useme ghufranaka, tunakutaka msamaha Mwenyezi Mungu. Nani sisi binadamu? Oh! Tizama sasa hivi unavyojiona mzima wa afya, umechangamka, unafurahia maisha. Baada ya dakika mbili tatu ulizokwenda kule faraghani chooni, na ulikuwa huna akili. Hata kama uambiwe salari inatoka sasa hivi, unaambia nendeni nyie, mimi nitakuja kesho. Huwezi kwenda kupokea hata mshahara, maana miguu haisimami juu ya ardhi abadan. Tumbo hilo tena liwe la kuendesha tumbo lenyewe, asubutu. Hata kama una nini mbele yako utakiwacha, na utaweka duka lako wazi wazi kabisa, Kama utapita mtu pale mwambie njoo nitizamie kidogo hapa, hata kufunga milango ya duka huwezi. Utamsahau Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Labda ipatikane ufidhuli na jeuri na kiburi cha kumkataa. Utakuwa unamkataa lakini mbele za watu. Ukikaa peke yako utashika tama, useme haiwezekani, Mungu yupo we. Acha mchezo bwana. Kwani mtu anapenda kwenda kuchuchama kule? Anataka iwe hivyo? Amelazimishwa, lazima iwe hivyo. Au itakuwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwake, anamkumbuka baada ya kupewa gonjwa moja kubwa sana, na liwe dogo dogo kwa namna ya udogo, lakini kwake kubwa. Maana ukubwa wenyewe ni kwamba mafua yamemziba kwenye pua yake, pumzi hapati, havuti wala hatoi. Watu wote watamcheka, nawe kitu kidogo tu, flu kidogo, bwana we. Anayejijua ni yeye kwamba sasa yumo kwenye dhiki na anajiona anakufa hivi hivi. Pumzi zimemziba, kamasi zimeganda, taki kutoka. Au ana kijipu uchungu ndani ya pua, kimeota ndani huko chochoroni huko, kijipu kile kinapita, usaha unampita. Basi nyie zungumzeni, chekeni, kuleni vinono vya kufurahisha mwenzenu taabani, hana raha, ana kijipu uchungu ndani ya pua. Ndiyo maana tafsiri ya hapa nasullaha, wamempuuza Mwenyezi Mungu, wamemdharau Mwenyezi Mungu. Ama kumsahau ni kitu ambacho hakimkiniki, na awe kafiri komunisti wa hali yoyote ya ukomunisti, pako pahala Mwenyezi Mungu amemwekea target. Hata hapa pia hutaki kukumbuka vile vile. Unanikataa mahala mwingi, unanikataa katika nyanja nyingi, je, na hapa vile vile pia mie vile vile nikumbuki? Wallahi kina George Bush wameingia makanisani baada ya kuona Pentagon imepigwa Pentagon. Wao wanamuona binadamu kama Usama, hawataki kabisa kuinamisha vichwa chini kwamba sasa Mwenyezi Mungu anatutia mkononi, anatuonyesha kahari. Itakuwaje ipigwe Pentagon? Kwanza hata unaiona hapo ilipo, ilikofika huko, na halafu yeye ana ma agents wakubwa sana dunia nzima kautawanya masia yeye hao anao wengine, kila aina ya mambo anayo yeye, mpaka mitandao ya internet kaieneza dunia nzima. Hufanyi lolote Marekani anakujua unafanya nini, halafu litokee la kutokezea. Ama kwa hakika nasullaha, wamempuuza Mwenyezi Mungu, na sio kwamba wamemsahau, maana hasahauliki. Ameweka Mwenyezi Mungu mienendo ya damu katika mishipa yako binadamu, akaweka na njia za kupitia maji, njia za kupitia maji machafu, unapata haja yako ndogo kikawaida. Wallahi alazim, atapokufanyia mtihani kidogo, ikawa ile damu yako inakosea njia, sasa imepita njia sizo. Mathalan, hawa wanaojidunga hawa haya maunga madrugs, kama atakosea mshipa wa kujidunga, ikawa drugs ipitie mshipa ule, akenda akaupata mwingine wa kupitia damu pale pale katika dakika ile ile, na mwiba umemganda pahala, mauti yako pale pale. Naambie Mwenyezi Mungu utamsahau kwa njia gani? Na mpaka mwendo wako wa damu binadamu umewekwa kimiujiza, halafu unakuja kuziba choo kidogo, unadhani binadamu anakuwaje hapo? Mauti anaona hivi mbele yake, inamuuma, haja anaipata, anaihisi, lakini kutoka haitoki. Wanaudhu billahi min dhalik. No, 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 no. Uja umsikie mwingine, choo kikubwa, haja kubwa haipati kwa njia za kawaida, amefanyiwa operation kwenye ubavu wake na akaekewa mfuko hapa, choo uchafu unatoka hapa bavuni hapa. Naambie Mwenyezi Mungu mtasahau kwa njia gani? Msahau, unampuuza, unamdharau, umekusudia kumtukana, maana akutukanaye hakuchagulii tusi. Walipompuuza Mwenyezi Mungu, na yeye anasema fanasiyahum, akawapuuza na wao vile vile.
Hana haja nao wala hadhuriki kwamba kiko kikundi hakitomkubali yeye, kiko kikundi kinamkataa yeye, kiko kikundi hakimsujudi yeye. Hadhuriki. Pawa za uungu ziko pale pale. Atakayedhurika ni yule yule kiumbe ambaye kakataa kumtii Mola wake, ndio atakayedhurika. Aya Mwenyezi Mungu akaimalizia, innal munafiqina, hakika ya wanafiki, humul fasiquna, wao ndio waovu kuliko waovu, wao ndio wachafu kuliko wachafu. Humul fasikuna, wao ndio waovu. Unaiona imani sasa hiyo itavyokuwa? Basi dalili ya kukosekana imani sahihi ni kama hivyo. Lazima Muislamu uielewe al-imanu al-haqiqi, na katika madrasa na katika chuo cha kukufundisha mpaka uipate imani ya uhakika ni madrasatu siyam, ni moja katika shule nzuri sana ya kutafuta imani yako Muislamu, shule nzuri sana iliyoasisiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, anawasomesha viumbe wake katika madrasa hii. Maana pale utapofika mpaka chakula chako mwenyewe, nyumba yako mwenyewe, unachagua hasa, unafanya menyu yako ya wiki nzima, utakula nini leo na kesho utakula nini. Mtumishi unamwambia fata programu hii, Mshika vizuri tena, usiingie mie kunitafuta kunipigia simu leo pilau, kesho biriani, kesho kutwa ndizi mbichi kwa utumbo, kitu kadha chakula kadha, kitu kadha chakula kadha, na switi yake kitu kadha, fruti yake kitu kadha. Unabadilisha kila siku na kila wakati. Hebu niambie, mja kama wewe umefika pahala unajizuia na kutamani vyakula vyako mwenyewe, hakuna atakayekuuliza, atakayekuingilia. Lakini kuna jambo moja limekushughulisha sana, ni kwamba umeingia katika madrasatu siyami na kwamba umemtambua yule Mola aliyekupa amri hiyo, na ukajiuliza ukasema, nitamtanganya vipi Mola huyu? Nimemsoma, nimemuelewa katika fani za tauhidi kwamba hadanganyiki wala huwezi kujificha. Kwa hivyo ukaamua kujizuilia na kutamani vyakula vyako, na ukajizuilia na halali yako, mke mkeo, umeozeshwa ukakubaliwa, idhini ikatolewa na baba mtu na watu wakaalikwa. Kwa hivyo umo mwako ndani huko siri ndani ya nyumba yako, milango na madirisha na mapazia, hakuna anaokujua, na ukazuia matamanio yako, hali ya kuwa ni kitu cha lazima katika maisha yako. Kila kitu kina njaa yake, basi na viungo vya siri vina njaa maalum, na yule mke kama kwamba ni chakula au ukipenda sema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wao imekuwa kama ni nguo kwenu nyinyi na nyinyi pia ni nguo kwao. Kama binadamu hawezi kutoka nje bila ya nguo, na hawezi kuishi bila ya mke, wala hawezi kuishi bila ya mume abadan, inakataliwa. Labda awe anaumwa mgonjwa, masala mengine. Lakini ilivyo hasa, yeye lazima avae nguo, lazima awe na mke, lazima awe na mume. Sasa anajizuilia mtu na matamanio yake ya ahali yake, anajizuilia hali ya kuwa mzuri sana, pengine ameoa katika mwezi wa Shaabani juzi, maana ndo harusi zetu hizo kwa ajili ya Ramadhani wanaoana watu. Sasa kumtamani na kumpenda, shauku iliyopo ni kubwa mno, maana kipya kinyemi. Lakini madrasatu siyamu ilimvunja, ikamkunyata, ikamkusanya, ikamweka pahala ipidhalili. Anaogopa hata kukaa nyumbani muda mrefu, anaogopa. Ukimtaka muulizie msikitini muda wote, huko anasoma Qur'ani, huko huko anamtaja Mungu, huko huko anafanya itikafu, huko huko anafanya istighfari, huko yuko msikitini huko. Kilichomfanyisha haya ni imani aliyonayo. Imani kaipata vizuri na kaipata ya uhakika. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, waman itaqada. Upande mwingine nitakwenda sasa, hao tuliwazungumza ambao wameitakidi au wa mwanzo walikuwa wametamka maneno na wakafanya, lakini hawakuitakidi. Sasa tunawataja wengine ili ujijue imani yako ilivyo. Waman i'taqada biqalbihi, na yule ambaye ameitakidi kwa moyo wake, Upo barabara, kesha itakidi vizuri. Mbali yule ambaye anafanya ya kuyafanya, munafiki ndo tulomwacha sasa hivi. Huyo amefanya mazuri, kamechanganyika na Waislamu, anaswali nao, anafanya nao mambo yaliyo mema, lakini ndani ya moyo wake kwa vingine. Hata akiitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu na mtume kutaka kuhukumiwa akubali, kwa sababu moyoni mwake yuko vingine. Mtizame wa pili, maanake huvuki, japo kwa pahala pamoja utakuwa umeingia na wewe huvuki kabisa, maana Mwenyezi Mungu ndo anatujua. Amezileta aya hizi hali ya kuwa anatujua na hakuna atakayeponyoka ikawa hakuingia katika moja ya balaa fulani la unafiki. Maana unafiki ni maradhi, ni ugonjwa ambao anaweza kaugua yoyote. Waman itakada, na yule mwenye kuitakidi biqalbihi, kwa moyo wake, ameitakidi kwa moyo wake, wanatoka na akatamka bilisanihi, ulimi pia ukafanya kazi.